Ya leo ninao ujumbe mwingine tena kwa ajili yako ambao ninaamini kwamba Bwana anaenda kusema na maisha yako. Yule anayenifuatilia aseme amina. Hiyo amina bado haijatosha, sema amina iliyoshiba. Haleluya! Mwambie jirani yako Yesu anarudi. Sema kwa afya kabisa, Yesu anarudi. Naomba nilete kwako maneno ya Bwana kutoka kitabu cha Mathayo, sura yake ni ile ya 24. Nitasoma mstari wa kwanza hadi wa 8 na kisha nitasoma mstari wa 27 hadi wa 42. Imeandikwa namna hii: Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha. Sema wakamwendea. Sema kwa afya, wakamwendea. Wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Mtu mmoja aseme dunia ina mwisho. Watu wa Mungu, kila kilicho na mwanzo huwa kina nini? Ya dunia yetu ina mwanzo na ina mwisho wake. Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, kwa maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Mtu mmoja aseme amina. Mstari wa 8 unasema hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Hebu sema ndiyo mwanzo tu. Mstari wa 27, kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa popote palipo na mzoga ndipo watakapokusanyika tai. Lakini mara baada ya dhiki ya siku zile, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni, na nguvu za mbinguni zitatikisika. Ndipo itakapoonekana ishara yake Mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamuona Mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu. Basi kwa mtini jifunzeni mfano. Tawi lake likiisha kuchipuka na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno u karibu. Nanyi kadhalika myaonapo haya yote, tambueni ya kuwa yu karibu mlangoni. Amini nawaambia, kizazi hiki hakitapita hata haya yote yatakapotimia. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna ajuaye, hata malaika walio mbinguni wala mwana, ila Baba peke yake. Kwa maana kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, Na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina wasitambue, hata gharika ikaja ikawachukua wote. Ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Wakati ule watu wawili watakuwako kondeni, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Mtu mmoja ampe Yesu makofi ya utukufu. Nimesema mtu mmoja ampe Yesu makofi ya utukufu. Watu wa Mungu ambao jioni ya leo mnanisikiliza, wangapi wananisikiliza kwanza hapa? Haleluya. Wangapi wananisikiliza mahali hapa? Dunia tangu kuumbwa kwake, mtu mmoja aseme tangu kuumbwa kwake. Dunia tangu kuumbwa kwake inapitia vipindi saba. Vingapi? Ndugu wananchi, vingapi? Sema kwa afya, vingapi? Aha. Kipindi cha kwanza kiliitwa kipindi cha dhamiri. Tangu Adam mpaka Musa kiliitwa kipindi cha dhamiri. Hapakuwa na maandiko ya neno la Mungu kama ambavyo tunayasoma leo. Hapakuwa na sheria iliyoandikwa, bali watu kutoka dhamiri zao walijua hili ni jema na hili ni baya. Na hiyo kitu imeumbwa ndani ya kila mwanadamu aliyeumbwa na Mungu. Hata kama haujasoma sheria popote, hata kama haujaambiwa jambo hili ni baya, kuna mahali dhamiri yako inaongea kwamba jambo hili ulilolifanya sio jema. Dhamiri ni mahakama ambayo haipokei rushwa ndani ya mwili wa mwanadamu. Unakumbuka ulipokuwa mdogo, umepita na 200 ya mama, mama akawapanga mstari watoto wote, mniambie hapa nani ambaye amechukua hii hela? Tena unakana kwa machozi, mama, mimi sijachukua. Lakini ndani kuna sehemu inakwambia uliipitia. Hiyo ni mahakama ambayo haihongwi, haipokei rushwa. Dhamiri. Mungu alisema na Adamu, Mungu alisema na Ibrahimu, Mungu alisema na wengineo kwa njia ya dhamiri. Hapakuwa na maandiko, ila dhamiri zao ziliongea. Kipindi cha pili ni cha sheria, kilianza na Musa na kikaja mpaka Yohana Mbatizaji. Ni kipindi ambacho Mungu alishusha sheria yake kwenye mlima wa Sinai, akawaagiza Israeli. Palikuwa na sheria, palikuwa na amri 10 na sheria ndogo ndogo zaidi ya 600, na hakuna aliyeweza kushika zile sheria zote. Na Biblia inasema ukikosa moja umekosa zote. Samaki mmoja akioza, wangapi wameoza? Na Mungu akaona hakuna mwenye haki duniani hata mmoja, wote wamepotoka, wote wameasi. Kipindi hicho kikapita, kikafuata kipindi cha neema ambacho tunacho mpaka leo hii, ambacho kinaanzia Yesu Kristo kinakwenda mpaka kwenye unyakuo. Ni kipindi ambacho tunakombolewa kwa neema, kwa damu ya Yesu Kristo, wala sio kwa matendo yetu, wala sio kwa kazi zetu, bali ni kwa neema pekee ya mwana wa Mungu aliye hai. Mtu mmoja aseme wao. Nasema mtu mmoja aseme wao. Kama vipindi vingine vilivyo, kama dhamiri ilikuwa na mwanzo na mwisho, kama sheria ilikuwa na mwanzo na mwisho, hata neema ina mwanzo na mwisho. Neema itaisha wakati kanisa limenyakuliwa kwenda kumlaki Bwana hewani. Kipindi cha neema kitaishia hapo.
Hapo katikati ndipo kipindi kinaitwa unyakuo. Hicho ni cha nne. Cha tano ni kipindi cha dhiki kuu, dhiki ambayo inaenda kutokea duniani, ambayo Biblia inasema haijawahi kutokea na haitakaa itokee. Wewe unayepuuzia maneno haya, tangu Jumatatu tunahubiri kwamba umpe Yesu maisha yako, unadharau, unapuuzia. Wakati wa neema ukiisha, jiandae kwa dhiki kuu. Na Biblia inasema wakati dunia inahangaika na dhiki kuu duniani, kanisa la Bwana litakuwa hewani kwenye harusi ya mwana kondoo likishangilia pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo. Hebu wale wanaompenda Yesu waseme amina mahali hapa. Baada ya kipindi hicho cha sita cha utawala pamoja na Kristo duniani miaka 1000, ndipo kinaingia kipindi cha milele, ambapo wengine wataingia kwenye moto wa milele na wengine wataingia kwenye raha ya milele. Sasa mimi nataka niongee kwa habari ya kipindi cha neema ambacho tunacho kwenye nyakati hizi tulizo nazo, kabla haijaingia dhiki kuu, ambapo dunia watu watalia na kusaga meno. Nilikuwa nafuatilia historia ya kanisa, nikakutana na mambo kadhaa. Kipindi cha utawala wa Nero, Kaisari Nero, wakati kanisa ndo limeanza pale baada ya Yesu kuondoka duniani, kanisa lilipita kwenye mateso ambayo wengine wanasema ni kama hayajawahi kutokea, lakini Biblia inaita mateso yale ni dhiki nyepesi tena ya kitambo. Hebu sikiliza hii dhiki nyepesi tena ya kitambo. Walikuwa wanakamatwa. Historia inasema Mariamu Magdalene alikamatwa akiwa ni mjamzito, akafungwa kamba mkono huu, akafungwa kamba mkono huu, akafungwa mguu huu na mguu huu, na zile kamba zikapitishwa juu ya miti, na kule akafungwa magogo mazito, na chini yake palikuwa na shimo kubwa, na ndani ya lile shimo umekokwa moto mkali. Kisha Mariamu Magdalene akaulizwa, unampenda Yesu au uko tayari kumkana Yesu? Mariamu Magdalene akasema, siwezi kumkana Bwana wangu. Yale magogo yakaachiliwa, mkono ukavutwa na mkono ukavutwa, mguu ukavutwa na ukavutwa, akapasuka katikati Mariamu Magdalene, na mtoto aliyekuwemo tumboni akadumbukia ndani ya moto. Kuna wakati ukomunisti ulipokuwa umefika kwenye peak, kwenye kilele chake, kule Romania, Wakristo walikuwa wanakamatwa, wanawekwa gerezani. Kuna gereza liliitwa Ngome ya Chuma, na mwanaume mmoja tu aliingia na kutoka, aliitwa Richard Wurmbrand, na walimuita Paulo wa Ngome ya Chuma. Richard Wurmbrand alipotoka ndipo akaisimulia dunia mambo yanayoendelea kwenye lile gereza. Watu walikuwa wanang'olewa meno kwa price bila guns. Watu walikuwa wanasimamishwa, unasimama wima masaa 48 na inapigwa mbao huku na huku na huku, ni kama jeneza lililosimama, alafu inapigwa misumari mikali pande zote. Ukisema wegamie mbele unachomwa, wegamie nyuma unachomwa, kulia unachomwa, kushoto unachomwa. Masaa 48 walikuwa wanachukuliwa, wanapelekwa juu ya mapango marefu, na chini imesimamishwa manondo, yamesimikwa chini mavyuma yaliyochongoka, na unaambiwa bado unampenda Yesu. Ndiyo, mtu anasukumwa anakuja kutua juu ya zile nondo. Toboa macho, toboa matumbo, pasuka, vuja damu kila eneo. Lakini niliposoma Biblia inasema dhiki hiyo ambayo kanisa ilipita ni nyepesi tena ya kitambo. Jiandae kwa dhiki kuu, hiyo ndiyo funga kazi. Ole wao wanadamu watakaokutwa na dhiki kuu. Leo tuna Kuu, kaa tayari. Geukie jirani yako mwambie kaa tayari. Mwangalie usoni vizuri, mwambie kaa tayari. Yule tu anayenielewa aseme Hii ya leo haina amina sana hii. Mwambie jirani yako ukiondoka hujaokoka leo, hata shetani anakushangaa. Mgeukie jirani yako mwambie ukiondoka hujaokoka leo, hata shetani anakushangaa. Yesu anasema hii ni kama nyakati za Nuhu. Nuhu alihubiri, wakamwona ni mzee aliyechanganyikiwa. Alihubiri ujumbe mmoja miaka 120, karne moja na miaka 20. Nuhu anahubiri, gharika inakuja, na wengine wanasema tulikuwa watoto, sasa tumezeeka. Nilikuwa na mwaka mmoja, nina miaka 100. Huyu babu anasema kuna gharika, amechanganyikiwa. Inawezekana mama, inawezekana baba, inawezekana kijana, ukasema wale walokole ni mafala, hawajui mbele wala nyuma, hawajui wanachokiongea. Siku inakuja utajua nani mwenye akili na nani fala. Ha! Wakati umefika tuwe serious na mambo ya Mungu. Hauamini, jiandae, Yesu yuko milangoni. Ninarudia, watu wa MHONGOLO, Yesu yuko milangoni, Bwana wa mabwana yuko milangoni. Mungu wangu, Mungu wangu. Ha! Siku moja watu waliokuwa na dharau ghafla, unajua nyakati zile za Biblia, kipindi cha Nuhu, mvua ilikuwa inyeshi kama inavyonyesha leo. Ilikuwa tu ni umande unalowesha nchi, mazao yanakuwa. Nuhu alipoongea habari ya mvua, wakasema babu ukachanganyikiwa, kuna fuse zimeungua, babu ni wa kizamani. Nilikuambia juzi na jana, kama huna taarifa, kuokoka ndio habari ya mjini. Tuulize sisi wavuta bangi wastaafu, tuulize sisi walevi wastaafu, tuliona yote hayana mapya, ila kukamatana na Yesu ndio habari ya mjini. Hata ukiangalia shepu zetu zinalipa. Hivi kuna mmoja ana uwezo wa kusema amina mahali hapa? Hebu nisikie mmoja anasema fire. Hebu sema fire. Sema fire ya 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 ya. Wewe mwanangu, hizi pigo za mtu aliye mshamba mshamba hizi. Wewe vipi wewe? Mimi nilikaa nikawaza nikasema, duniani nipambane na typhoid, duniani nipambane na malaria, duniani nipambane na kodi ya nyumba, duniani nipambane na kupigana kwenye ndoa, duniani nipambane na majungu, duniani nipambane na washirikina, na bado niingie dhiki kuu, na bado niingie kwenye moto wa milele. Nina akili sawa sawa? Kwa nini basi baada ya tabu yote nisiende kupanguswa machozi na Bwana wangu, nikaingia kwenye raha ya milele, nikaingia kwenye raha ya milele? Nasema nikaingia kwenye raha ya milele. Kuna wengine wanasikitisha, anakufa kifo kibaya, na wengine wanasema amepumzika. Hajapumzika, kuzimu ndio baba yao, na bado hajapumzika hata kuzimu. Jehanamu ya moto ndio funga kazi. Mwenye akili anafanya maamuzi leo, mshamba anasubiri afe aombewe. Kijana mmoja baba yake alikuwa hana uwezo sana. Sema Narudia tena, ndugu wananchi, hapo zamani za kale, kijana mmoja baba yake alikuwa hana uwezo sana. Amina, hiyo mhu yako mbaya kweli. Hebu sema mhu yenye afya. Yule mzee akasema, wacha nisomeshe mtoto mmoja kati ya wote, atawainua wenzake. Kuna watu hapa wazazi wako walitegemea wewe ukiinuka utasaidia ndugu zako. Ndugu yangu umeinuka, haujali hata mmoja, hata shilingi 100 kwa wazazi hautumi. Wewe unatakiwa ufe kesho asubuhi. Ukiona jirani yako amenuna ghafla, ujue inamuhusu. Hebu nisaidie kumuuliza jirani yako, nani kamsimulia habari zako? Hey. Ni aibu sana unashiba mpaka unavimbiwa na mama yako analala njaa nyumbani. Mwambie jirani yako aibu yako.
Bado mna ratiba ya kunisikiliza? Yule baba akamsomesha kijana, akauza ving'ombe vyote mpaka chuo kikuu. Hiyo ni story ya kweli. Kijana akaajiriwa kwenye benki moja, anapiga hela sio kawaida, halafu apeleki nyumbani hata sumni. Baba yake siku moja akaamua kwenda kwa miguu mpaka mjini, viatu katambuga, suruali imetoboka, shati mbele liko safi, mgongoni liko wazi. Mzee hata mafuta ya kujipaka hana, maana ving'ombe vyote aliuza kusomesha mjinga asiyekuwa na akili. Amefika mjini, kaulizia ulizia mpaka kafika kwenye ile benki. Anafika pale mapokezo, anamwambia mzee, tukusaidie nini? Anasema na kijana wangu nimeambia anafanya kazi hapa, nani fulani. Wakasema da, mshikaji wangu kweli hata sura nini photocopy mwanangu, hebu miteni mshikaji huko. Wakamwendea ofisini, baba yako anakuita. Yule bwana akasema sina baba, alishakufa. Story ya kweli. Jamaa akamwambia mwanangu we, yaani ukimcheki yule mdingi ni kama aliingizwa kwenye photocopy ukatoka wewe. Copyright, yani pua hiyo hiyo, masikio hayo hayo mwanangu, hata katembelee ako ako. Ambia mdingi ashadedi. Wakamwambia hivi, teremka angalau msalimie, hata kama sio baba yako basi umwambie amekosea njia. Kamwambieni hivi, sio mtoto wake mimi. Wakashuka chini wakasema, uliyemtaja anasema wewe sio baba yake, baba yake alishakufa. Yule mzee akasema nashukuru sana. Akarudi kwa miguu na hajala mpaka kijijini. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, yule kijana alikufa ghafla. Amekufa, wanaenda kwenye faili lake nyumbani kwao, wapi? Kijiji kile kile yule mzee alikotoka. Baba yake nani? Mzee yule yule aliyekuja juzi. Wanabeba mwili wa marehemu kupeleka kijiji kile kile nyumbani pale pale, wanamkuta mzee amekaa nje. Ilibidi watabasamu kwa matumizi ya ofisi ya yule mzee. Mzee ananikumbuka mimi pale pale mjini, anambia nakukumbuka kijana, unasemaje? Mwanao amefariki. Yule mzee akauliza, mtoto wangu yupi aliyefariki? Yule ambaye mzee umekuja juzi kwa habari zake. Aliwaambiaje? Baba yake alishakufa. Sasa kama baba yake alishakufa, kwa nini mnamleta kwangu na mimi sio baba yake? Alipokuwa mzima mimi sikuwa baba yake. Mmemwona amekufa hawezi kusema, ndio mnamlazimisha mimi kuwa baba yake. Kuna watu tunaongea leo mnatuona wajinga, tunaongea leo mnatuona wapuuzi. Biblia inasema wote waliompokea Yesu aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Waliompokea Yesu, sio waliokufa halafu watu wakataka wampokeleshe Yesu marehemu. Mungu anakutaka ukiri kwa kinywa chako ungali mzima. Mungu anakutaka umkubali ungali unapumua. Mchana kweupe na jioni ya leo natoa nafasi kwa ajili yako. Jioni ya leo, achana na jirani, hana mbingu huyo. Achana na rafiki yako, hana mbingu huyo. Kuna wengine unamwonea aibu mchepuko wako au mshikaji wako au baba yako au mama yako. Ukifa leo unaenda motoni, yeye akitubu kabla hajafa anaenda mbinguni, na Mungu hatamuuliza kwa nini ulimponza mwenzako. Kila mtu atalibeba furushi lake mwenyewe. Hata Tanzania inasema una miaka 18 una uhuru wa kuchagua nani ufuate, kipi uabudu. Fanya maamuzi jioni ya leo. Nuhu akaongea wakamdharau. Nuhu akaongea wakamwona mzee kapitwa na wakati. Walio na Yesu wanatembea mbele ya wakati. Ndio maana unawashangaa, maana unawapima kwa wakati huu, wenzako wameshatembea mpaka kwenye umilele. Kuna mtu ana uwezo wa kusema amina mahali hapa? Wewe unaona leo, mimi naona baada ya kufa naenda wapi? Wewe unaona leo miaka 70 unaondoka, mimi naangalia miaka mamilioni na mamilioni, roho yangu ikapumzike mbele za Baba. Ha! Na mjanja ni mtu anayeangalia mbele. Mwambie jirani yako leo utajua kama wewe mshamba au ni mjanja. Na wewe ambaye mgeukie jirani yako nawe mshamba vile vile. Hebu mgeukie jirani yako mwambie leo ndo utajua wewe mjanja au mshamba. Mjanja haangalii maisha ya muda mfupi. Mjanja anaangalia mbele. Ukikutana na kijana anapigana kutafuta hela, alafu ukamuuliza vipi, anasema mwanangu natafuta hela ya kula, ujue kichwani hayuko salama.
Ni vijana, kila siku mnasema wazee wanaisha, wazee wanaisha, wazee wanaisha. Wazee hawaishagi ndugu yangu. Ukiona wanakufa walio mbele yako, maana yake wewe ndo unakuwa mzee. Ukiona unafukia mwenzako leo, kesho unafukiwa wewe. Maisha ni foleni. Mgeukie jirani yako mwambie, mbona unazidi kupoa? Kuna nini kimetokea hapa? Leo napiga Krista Peni bila panado. Mungu wangu, Mungu wangu. Napiga full dose. Mwambie jirani yako leo tunapiga full dose. Tunang'oa vimbe zote ndani ya miili ya watu. Mtu mmoja aseme amina iliyoshiba. Nashangaa mpaka na Wapentekoste mnatetemeka. Habari ndiyo hiyo. Kaa sawa sawa. Nuhu anaingia ndani ya safina, wakashangaa wingu linatanda. Mungu wangu, wakashangaa. Biblia inasema hivi, Mungu alishusha mvua toka mbinguni na alizibua chemichemi chini. Wangapi mnajua kwamba mvua inayotoka juu huwa inaanzia chini? Jua likichoma maji yana evaporate, yanakuwa mvuke, yanaenda juu, yanaganda, yanakuwa mawingu, kisha mvua inanyesha. Sasa Mungu alifungulia chini koki zote na akafungulia koki zote za juu. Kwa hiyo chini pana kwenda juu na juu panakuja chini, alafu mwanadamu anakutwa katikati. Ulikuwa mziki. Mgeukie jirani yako mwambie mziki mwingine unakuja. Safari hii sio maji tena. Mungu alisema situmii maji tena, akaweka upinde wa mvua kama agano kwamba sitagharikisha dunia, ila nitafanya nini? Na wapiga fire. Mnaenda kuwa mishikaki kama hauna Yesu. Unaenda kuwa nyama choma kama hauna Yesu. Ha! Mtu mmoja anasema pressure inapanda, itashuka yenyewe baada ya muda sio mrefu, wala usikonde. Yesu yuko mahali hapa. Pressure itapanda, pressure itashuka mpaka kieleweke mtoto wa kike. Mtu mmoja aseme wow. Alafu anayempenda Yesu ampe makofi yaliyoshiba. Hivi wangapi pamoja na hii dozi bado una ratiba ya kunisikiliza jioni ya leo? Ah, kumbe bado mnanipenda. Wangapi bado unanifurahia? Wangapi na kesho utakuja? Hebu piga kelele kwa Yesu Masia. Simpendi shetani kwa kiwango cha juu kinachofaa kwa matumizi ya binadamu. Nataka nimzalilishe. Nataka mbingu ijae. Nataka kuzimu ipungue. Watu tukarukeruke na simba wa kabila la Yuda mbele ya kiti cha enzi kama ndama wa zizini. Sema amina moja iliyojaa. Oh, ya. Sema amina iliyoshiba. Kule hatuchezi ugoyangi, kule hatuchezi maswezi, kule mwanangu hakuna kwangwaru wala Mwanza Nyegezi. Kule ni wimbo mpya wa Musa na wa mwana kondoo. Mtu mmoja aseme amina iliyoshiba. Ninasikia kuhubiri jioni ya leo, anayeniunga mkono aseme wow. Ha! Mungu wangu, kuna mtu ana ratiba ya kunisikiliza mahali hapa? Ninarudia, kuna mtu ana ratiba ya kunisikiliza mahali hapa? Haya. Ninasikia fire. Mmoja aseme fire. Hebu sema fire ya. Mvua ikanyesha, wakasema itakatika, ikatiki. Wakashangaa maji yanaanza kupanda. Ndipo wakaanza kukumbuka injili aliyoipiga Nuhu, lakini ni too late. Maji yalipofika hapa, wakaanza kupiga mbizi. Utaogelea mpaka wapi mwanangu? Maana hamna pa kufika mwisho, mpaka Shinyanga kote kumejaa maji. Piga mbizi, wakapanda juu ya miti, maji yakawakuta huko huko. Wengine wakapiga faster mpaka kwenye safina. No! Tufungulie. Nuhu, mshikaji wangu wewe. Jirani yangu kabisa mzee Nuhu, kila siku tunashare hapa na chumvi uliingia juzi mke wako kwangu. Nuhu anawaambia ningekuwa na ufunguo ningewafungulia. Aliyepiga loki ni Mungu mwenyewe. Miaka 120 mlidharau, sasa hakuna namna tena. Maji yale yale yaliyoua watu wote na wanyama wote, Maji yale yale yaliinua safina juu kuliko vyote. Injili hii ambayo tunaihubiri na wengine wanaidharau, ndiyo injili hii inawapeleka wengine mbinguni na wengine inawapeleka jehanamu, maana wamedharau maneno ya mwana wa Mungu aliye hai. Kipindi cha dhamiri hawakuwa na injili hii, kipindi cha sheria hawakuwa na injili hii. Hiki ni kipindi cha neema. Watu wa Mungu tumependelewa. Acha dharau, njoo kwa Yesu jioni ya leo. Njoo kwa Yesu jioni ya leo. Paulo na Sila wakawekwa gerezani kwa sababu ya injili. Wamekaa gerezani, wamepigwa viboko hadharani, wamefungwa chumba cha ndani, wamefungwa mikatale, wako kwenye chumba cha mateso cha baridi. Ni chumba chenye mateso kuliko vyumba vyote kwenye jela ile ya Rumi. Paulo na Sila badala ya kusema Bwana umetuacha, Paulo anamuuliza Sila, ile pambio tuliimba kwenye mkutano mchana ilikuwa inaimbwaje kweli? Ulinikumbuka Kalvari. Sema amina iliyoshiba. Ile minyororo ikawa gita, alafu ile mikatale ikawa drum. Ah, mwanangu, pambio ikakubali saa 8 usiku. Wafungwa wote wakasema, oya nyie walokole mnatupigia kelele. Kama ambavyo leo hii kuna wengine wanasema hawa wajinga wajinga watamaliza mkutano lini? Wanatupigia kelele. Sawa, wacha tukupigie kelele, lakini nataka nikuambie habari hii. Kwa hizi kelele ndio maana Tanzania ina amani. Kwa hizi kelele ndio maana unalala kwa amani. Kwa hizi kelele neema bado iko. Siku inakuja hautasikia kelele zetu, utazipiga wewe kelele kama mbwa aliyechanganyikiwa, na hakuna atakayekuhurumia. Nampenda rais mmoja wa nchi fulani, nilikuwa nasoma huko, wakanishuhudia habari zake. Yeye mke wake alikuwa ameokoka. Wakamwendea viongozi wengine waandamizi, wakamwambia walokole wanatusumbua mtaani, walokole wanatupigia kelele hatulali. Yule rais wa nchi akawaambia, hizo kelele nyie mnazisikia kule nje, mimi nazisikilizia chumbani mwangu. Alafu akawabeba akawatembeza kwenye magereza matano ya mji mkuu wa ile nchi, na itunza kwa matumizi ya ofisi yangu. Kila gereza akasema wa dini fulani wasimame hapa, dini fulani, dini fulani. Dini zingine zote walikuwa wengi, walokole walikuwa wachache, na hao wachache wenyewe wengi wao wameokokea mle mle jela. Rais akauliza, hao mnaosema wanapiga kelele ndio wachache gerezani, nyie ambao hamtaki kelele ndio mmejaa gerezani. Nimwamini nani nisimwamini nani? Akasema, walokole kwa raha zenu, chapa injili, chapa injili, chapa injili, chapa injili. Mtu mmoja aseme amina iliyoshiba. Ayayaya. Mungu wangu, Mungu wangu, wangapi wanampenda Yesu? Nasema wangapi wanampenda Yesu? Mwambie jirani yako usiondoke bila kumpa Yesu jioni ya leo maisha yako. Mwangalie jirani yako, hajanuna tu. Saa ikafika, Biblia inasema Mungu anapendezwa na sifa za watakatifu walioko duniani. Walipomuinua Bwana katikati ya mateso yao na dhiki yao, Mungu akashuka kupokea ile sifa. Biblia imeandika misingi ya gereza ikatikisika, milango ya gereza ikaachia. Paulo na Sila wanatoka, wafungwa wote waliowaona wajinga. Sasa ndipo wanaanza, bwana Paulo, na sisi je? Akasema, kaa humo mtulie, tulipopiga kelele mlituona wajinga, sasa tunatoka wawili, nyie sota jela na vifungo vyenu, maana hamjamjua Bwana aliye hai. Kwa nini uhangaishwe na vifungo na Yesu yuko kwa ajili yako? Yesu Kristo. Tuko kwenye dunia ambayo kiwango cha uasi kimeongezeka. Huna haja ya kusimuliwa na mtu. Kafara za damu za watu zimeongezeka. Kutana na mtu mmoja, bwana mmoja alikuja kumshuhudia mchungaji wangu mmoja, dini ya shetani, na yeye ana injili yake. Anamwendea mchungaji, anamwambia, nimekuja hapa, mimi ni pastor wa shetani na natafuta washirika, na nimekuona wewe ni mtumishi mzuri, unaweza kumtumikia Bwana wetu. Mchungaji akamwambia, ondoka hapa, Akasema, si unaona umekasirika sasa na hasira ni ya shetani. Kwa hiyo wewe ni mwanafunzi wangu, shetani asifiwe. Pastor akasema, nitakulamba kofi. Wale bwana anasema namna hii, unamtoa kafara baba yako au mama yako kwa sababu moja. Baba yako au mama yako anatakiwa akupe urithi. Sasa mpaka hapo ulipo umepigika, hajakupa urithi. Na hata hivyo usipomtoa bado tu atakufa. Sasa afe kwa faida ipi? Afe tu hivyo akuache hivi hivi, au afe akuache huko njema? Injili ya shetani. Angalia, kuna nyakati kwenye nchi yetu tunapokaribia mambo fulani hivi kufanyika, unashangaa albino wanaanza kupotea kama mvua, na kipindi kile kikipita albino hawapotei tena. Wanaenda wapi? Kafara. Vijana wanaingia maagano leo hii, yuko tayari alawitiwe ili apate hela. Mwangalie jirani yako, kama ameshtuka muulize vipi. Inafika mahali mataifa mengine makubwa yenye hela wanatuambia Waafrika, mmepigika, ndio mnataka hela, muolewe. Namshukuru rais wa nchi yetu akasema hela zenu zipotelee mbali, haolewi mtu hapa. Mimi nafikiri ungesema amina iliyoshiba. Yaani mwanaume hujasema amina, unataka uolewe au? Hebu wanaume wote waseme amina. Sema haolewi mtu hapa. Yaani kwa lugha nyingine wanatuhonga kwamba kuna hela hii hapa, lakini unasemaje bwanangu? Tanzania ikasema potelea mbali na hela zao, haolewi. Alinifurahisha Mugabe, alisema hivi, ninawaruhusu mje, tunataka ushoga, nawaruhusu mje, mwanaume na mwanaume oaneni, ila nawapa miezi 6, mmoja wewe na mimba, huna mimba kinakula kwako. Mwambie jirani yako hiyo ndo yenyewe. Mgeukie mwangalie usoni, mwambie hiyo ndo yenyewe. Tunaishi kwenye kizazi watoto wanapotea sio kawaida. Kafara za watoto vinachinjwa watu wapate mali. Biashara ya watu, human trafficking, sasa hivi iko kwa kiwango cha juu sana. Magonjwa ya kila namna ya asili na ya kutengeneza yamejaa kila eneo, vita kila eneo. Hakuna mtu atakusimulia kwenye kizazi hiki kwamba maandiko yanatimia ukakataa. Kila kitu kiko wazi, unasubiri nini? Yesu alisema myaonapo hayo amkeni, saa imefika, mwana wa Adamu yuko njiani kurudi duniani. Mtu mmoja aseme naelewa. Mwangalie jirani yako, mwambie anaongea ukweli. Mwambie jirani yako anaongea ukweli. Mama mmoja aliyetokwa na damu miaka 12, bleed miaka 12. Nimeona na kina mama wengi ambao wana shida hiyo ya matumbo, kupoteza kalenda, wengine wanaenda miezi 6, mwingine anaingia mara 4 kwa mwezi, maana yake ni kila wiki, hana kupumzika. Ni mateso. Sasa wewe unaenda tu kipindi cha siku 7 umeshakuwa mweusi kama mimi hapa, na wengine ushanizidi kwa mweusi kama speaker. By the way, napenda rangi nyeusi. Weusi oye. Weusi safi. Na sasa hivi nimeanzisha kampeni ya kutetea viumbe weusi, maana wako hatarini kutoweka duniani. Lakini nakwambia rangi nyeusi ndio original, huwezi ukaifeki. Nyeupe hata mchina anakupa. Nani anayetoa dawa ya kuwa mweusi? Ni Jehova mfalme peke yake. Kwa hiyo weusi ndio viumbe pekee duniani wenye thamani. Weusi oye! Mwambie jirani yako hamia kwa weusi, wewe na jamaa zako. Kwanza ni rangi moja nzuri sana kwa usalama. Ikifika saa 2 usiku nikikaa sebuleni na mimi hunioni. Wewe mwanangu akiingia na haka hapo piga. Wewe usisafi. Anayempenda Yesu aseme amina iliyoshiba. Yule mama ametokwa na damu, hela zimeliwa na matabibu, ameenda kwa waganga mpaka Akafilisika. Siku moja akasikia habari ya Yesu Kristo. Jioni ya leo, mtu wa MHONGOLO, ninasema umeteseka sana, ninasema umehangaika sana, ninasema umelia sana. Leo nakuambia habari za mwanaume mmoja anayebadilisha historia ya maisha ya watu, anaitwa Simba wa kabila la Yuda, Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Njoo kwake leo, njoo kwake leo, njoo kwake leo, atakupumzisha. Yule mama akasema, sheria ya nchi inasema mwanamke aliye bleed haruhusiwi kupita mbele ya watu. Mama akasema sheria yao ipotelee mbali, ninamtaka Yesu. Inawezekana unaambiwa kwenu, sisi hatuokokagi, dini yetu ni dini fulani. Yesu haangalii dini ya mtu, anaangalia roho yako iende mbinguni. Leo hii vunja mipaka ya dini, njoo kwa Yesu Kristo. Wala sihubiri habari ya dini, kila mmoja na dini yake, kaa nayo. Ninaongea habari za mwanaume mmoja anayekomboa watu. Dini ni utaratibu wa watu kumtafuta Mungu, wokovu ni utaratibu wa Mungu kumtafuta mwanadamu. Sema amina moja iliyojaa. Kuna stori moja, bwana mmoja, nilisikia kwa mzee mmoja mhubiri wa siku nyingi sana, nikaipenda. Akasema kulikuwa na vijana wawili, kijana mkubwa na mdogo wake. Yule mkubwa akamwambia mdogo wake, nataka nipime kama wazazi wangu wananipenda. Unapimaje blaza? Wacha nijifanye nimekufa. Kweli akajifanya amekufa. Dogo akaanza kulia, hey, kaka kafa. Mama kaja, jamani kafa. Baba kaja, hey, kafa. Wanaume wana selifanya kulia. Kwanza anaanzaga kwa gia ya chini. Wanaume oye! Haleluya! Walipotoka nje kwenda kualika nzengo kwamba tumefiwa, dogo akamwambia kaka yake, kaka amka, kweli baba anakupenda. Kalia, mama akashazimia mara tatu, amka. Akasema naona aibu. Majirani wakakusanyika, nzengo ikajaa pale, wakaja wazee kushuhudia kweli kafa. Wakaanza kufanya mkakati. Tunafahamu tena ndugu, ukiwa mzima oga hawana mpango na wewe, ukifa jeneza langu, mwingine mimi sanda, mwingine mimi gari. Yaani wanakuwa wema kweli wa kuwaishe fasta kaburini, wakaendelea na mipango yao. Mwambie jirani yako huo mchezo acha. Nzengo imejaa, jeneza limeletwa. Anamwambia blaza, unaenda kuoshwa uwekwe ndani ya jeneza, amka. Naona aibu. Wakamuosha, wakamfunga sanda, wakamweka ndani ya jeneza, wakaandaa ibada nje ili waanze kuaga mwili wa marehemu. Dogo akarudi akamwambia blaza, unaenda kuagwa, amka ndugu yangu, umati umejaa, pasta kafika, kila watu kwaya zinaimba, unaenda kuagwa, amka. Naona aibu. Ndivyo ambavyo hata wewe tangia Jumatatu na ubiri hapa unasema niokoke, lakini ndani unasema naona aibu. Wamemtoa nje. Kuna makao mazuri sana, oh, kuna makao mazuri, oh, mbinguni kwa Baba. Blaza, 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 wanamalizia kuaga, angalia maza anazimia, amka, naona aibu. Wakapiga msumari jeneza pa, wakainua wanapeleka makaburini. Haleluya, tutaonana mzima mzima. Leo hii nakupa habari za utangulizi wa mazishi yako ya milele, ili ufanye maamuzi na usione aibu. Habari hii utaikumbuka. Siku inakuja, sauti hii itaimba ndani yako. Wamemshusha kaburini pale pembeni, kabla mchungaji hajasema weka jeneza ndani. Dogo akaenda akachuchumaa kama vile analia, anagonga, blaza, blaza, unaondoka na kuona blaza, blaza, unaondoka na kuona blaza, wanakuzika blaza, kohoa, wajue angalau umefufuka. Naona aibu dogo. Wakashusha jeneza, wakafukia, ukawa ndio mwisho wake. Kwa sababu ya jambo dogo tu anaona aibu. Watu wa MHONGOLO, Yesu anakuja. Utasimama mbele zake kwa aibu au utasimama mbele zake kwa ujasiri? Biblia inasema kama mashariki na magharibi kuna giza litatanda halijawahi kutokea duniani, na nuru itang'aa, na kwenye mawingu mwana wa Adamu ataonekana akishuka pamoja na mwaliko wa parapanda ya malaika mkuu, na atawatuma malaika kukusanya wateule pande zote za dunia, wale waliompa maisha yao, na kuna wengine ndipo watakapolia na kusaga meno. Biblia inasema hata waliomchoma watamtazama siku ile, watasema tulimweka msalabani, kumbe ni mwana wa Mungu aliye hai. Watu wa MHONGOLO, sauti hii iwe ni onyo kwako, iwe ni tahadhari kwako. Weka aibu pembeni, njoo kwa Yesu jioni ya leo. Njoo, nataka nikuombee mtu wa MHONGOLO. Leo ni siku yako. Makofi kwa Yesu Kristo. Naomba mwasogeze huku hivi. Wasogee huku, watu wanazidi kuja. Njoo, nani mwingine? Njoo, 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 nakusubiria wewe. Mbarikiwe sana vijana, mmefanya maamuzi mazuri, hamtayajutia kamwe. Maamuzi kama haya mimi niliyafanya miaka 20 na kitu iliyopita, mpaka leo sijajuta. Barikiwe binti. Nani mwingine anakuja? Nani mwingine anakuja? Nani mwingine anakuja? Nakusubiri, nakusubiri, nakusubiri. Nani mwingine? Nakusubiri wewe. Ninatoa dakika moja kisha naenda kuomba na hawa. Narudi mimi, narudi kutoka mbali, unikaribishe baba yangu, unikaribishe sasa, sasa narudi. Mbarikiwe sana nyie ambao mmekuja hapa mbele. Kama kuna mwingine unakuja, tafadhali njoo haraka, nataka niombe sasa. Kama uko mwingine unakuja, njoo kwa haraka, nataka niombe. Naomba maiki moja hapa tafadhali kwa hawa ndugu zetu.
Ee Bwana Yesu,
Niko hapa mbele zako,
niko hapa mbele zako.
mimi ni mwenye dhambi,
Mimi ni mwenye dhambi.
naomba unisamehe. Manase monitor hii. Naomba unisamehe
Naomba unisamehe dhambi zangu zote.
dhambi zangu zote, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Ninaomba uniandike kwenye kitabu cha uzima.
Ninaomba uniandike kwenye kitabu cha uzima.
Tangu leo mimi ni mtoto wako.
Tangu leo mimi ni mtoto wako.
Asante Baba Mungu kwa kuniokoa.
Asante Baba Mungu kwa kuniokoa.
Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini,
Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini.
amen.
Amen.
Endeleeni kufumba macho, watumishi wa Mungu wataweka mikono yao juu yenu kuwaombea. Watumishi, naomba tuwaombee watu hao. Na wengine waliookoka, nyoosha mkono wako mbele, tuombe pamoja nao. Alafu nisikie keyboard kwa sauti ya chini. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai,
Baba, katika jina la Yesu
kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo,
tunakushukuru Mungu mwema na mwaminifu kwa ambao Baba yetu kwa kuwa jioni ya leo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, wabariki watoto wa kwa jina la Yesu, ongoze Bwana
naomba tuweke mikono juu yao tafadhali. Kwa jina la Yesu aliye hai. Baba Mungu, ninakushukuru sana kwa ajili ya watoto wako jioni ya leo, wa kike na wa kiume, ambao kwa hiari ya mioyo yao wameyatoa maisha yao, wameyaweka mikononi mwako.
katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante Mfalme wa Falme, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu.
Wewe Mungu uliye hai, umesema na maisha yao, na wao wamefanya maamuzi yaliyo sahihi.
Roho Mtakatifu ukamuongoze ishi maisha ya utakatifu katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, ukatawale maisha binti huyu, ukatawale maisha binti huyu katika jina la Yesu Kristo, ukaweze kuendelea jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu tunavunja juu yao jina
Sasa Baba, nawaweka mikononi mwako, walinde, watunze, waatamie chini ya mbawa zako, waongoze, usiwapungukie Baba yangu, na wala usimuache hata mmoja wao.
la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, funika Kristo na kusafisha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu.
Neema yako, neema yako, neema yako, neema yako, neema yako, neema yako, neema yako ifunike maisha yao. Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka Pale njia panda ya Dolphin unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.